Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba, ninakushukuru na kukutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu sana. Umesema kwamba tuombe kwa jina lako Yesu, na kila kitu litendeke chini ya mamlaka yako. Tazama, ni muda mzuri watoto wako nimesimama mahali hapa kupata kuwajulisha ya kwamba tayari tuko kwenye kijiji kingine cha tatu katika misheni yetu ya Morogoro vijijini. Baba, ninaomba neema yako iwe pamoja nao kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Tuko mahali hapa kijiji chetu sasa cha tatu, lakini kijiji hiki sio kwamba ni kigeni, kimekuwa ni kijiji ambacho tumekuja mara nyingi. Pende kuwakumbusha tu watumishi wa Mungu na wafuatiliaji wangu ambao tumekuwa pamoja tangu tumeanza Injili vijijini. Nafikiri mnakumbuka vizuri, eneo hili ni miongoni mwa eneo ambalo Mungu ametupa tuweze kuweka jina lake. Jengo letu ndo hilo mnaloliona, tulijenga toka mwaka juzi ndo limefikia hapo, lakini sasa kiukweli limekaa sasa muda mrefu, inahitajika ipatikane milango, milango inatakiwa ipatikane mitatu na madirisha 9. Kwa hiyo kunahitajika pesa isiyopungua milioni 3. Ikipatikana tu milioni 3 tunaweza kumaliza na likakaa sawa kabisa. Hapo sio kwamba ni finish, hapana. Hapo ni kwa maana ya madirisha pamoja na milango, lakini kuna marekebisho kidogo upande ule kule ya Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu limeweka kreki. Nafikiri mjenzi aliyejenga hakuwa amenanili vizuri. Kunahitajika kuongezewa nguzo ili liwe imara zaidi. Lakini namshukuru Mungu, sasa mkutano wetu kwa huku utakuwa ni wa mwisho kwa mwaka huu katika mkoa wa Morogoro, utakuwa ni wa mwisho. Kwa hiyo tutamaliza Jumapili na tunaanza Alhamisi. Tunaanza Alhamisi mkutano wetu, tutakuwa hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza Alhamisi. Kwa hiyo niombe tu kwamba watumishi wa Mungu, ninaomba sapoti yenu. Tumefika hapa jana usiku, lakini kiukweli ni kwamba tunahitaji kuishi. Nikisema hivyo nafikiri naeleweka, watumishi wa Mungu. Tunahitaji tupate chakula, tunahitaji tupate bando, tunahitaji mafuta ya jenereta. Mafuta ya jenereta kwa mananili haraka haraka, tukipata lita 25 zinaweza kutosha siku zetu zote hizi 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuaga na programu ya kuonyesha sinema usiku. Tunapokuwa tumemaliza ibada ile saa 12 usiku tunaonyesha sinema. Sinema inasaidia, inavuta watu wengi sana. Hata kuna wengine hawajaja kwenye mkutano, lakini kwenye sinema wanakuja. Nikukumbushe tu kwamba Injili vijijini tunawafikia watu wa kila lugha na kila jamii, na jamii ya huku ni jamii ya wafugaji. Nikukumbushe kwamba eneo hili ndipo pia tuna eneo ambalo tuna watoto wanaosoma. Nikukumbushe enzi za nyuma, jengo hili linawasaidia pia, linaweza likawa linawasaidia watoto, kwa sababu tuna uhitaji wa watoto pia kuwasaidia kwenda shule, ambao inawezekana kwamba tunaweza tukawasaidia wazazi. Kuna baadhi ya wazazi maeneo haya jambo la elimu kwao ni kama kawaida, lakini wapo watoto kiukweli wana uhitaji kabisa kwa ajili ya elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikukaribishe mtumishi wa Mungu, ili wiki litakuwa ni wiki la baraka kwako kwa ajili ya kusapoti, lakini ninatamani kwamba ikiwezekana ndani ya hii wiki ninapoondoka mahali hapa tuache tumefanikisha kwa habari ya kuweka madirisha na milango. Unaona watumishi wa Mungu sasa wanasali hivyo hivyo. Viti tulifanikiwa tukanunua, kama mnakumbuka viti vilipatikana, tulinunua viti. Kuna viti tu vya kutosha humo ndani kwa sasa, lakini mazingira ndo hayo. Maana yake tunahitaji pia kumalizia hili jengo, na Mungu atatubariki kabisa. Watumishi wa Mungu, mbarikiwe sana. Yesu awatunze, Yesu awafanikishe. Toa sadaka yako kwa ajili ya Mungu. Utakapotoa sadaka yako kwa ajili ya jengo la kanisa, ipo siku utamkumbusha Mungu, nilijenga mahali fulani, naomba unikumbuke. Na ninaamini kwamba Mungu atakukumbuka na sadaka yako itakuwa imeenda eneo sahihi sana. Basi nataka nikuombee. Lakini kabla sijakuombea, naomba nitaje namba ambayo unaweza ukatuma. Lakini kabla sijataja, jitahidi kuangalia hapo, kuna namba zinapatikana hapo, unaweza ukazitumia na pesa hiyo itakuwa imefika eneo sahihi. Nitaje namba, ni kujumuisha 255763099367. Mungu akubariki sana. Ngoja tuombe. Hiyo ni namba ya M-Pesa, lakini angalia vizuri pale kuna Tigo, lakini kuna namba ya Kenya. Namba ya Kenya pia inapokea kutoka sehemu zote duniani. Tuombe. Baba, ninakushukuru na kukutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya mtumishi wako. Natangaza baraka zako zifuatane naye kwa jina la Yesu Kristo. Mbariki ambaye ametia nia moyoni mwake kwa ajili ya sadaka yake kujenga kanisa, lakini kutegemeza injili vijijini iweze kuwafikia watu wengi. Naomba umuongezee mara elfu zaidi kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Barikiwa sana mtu wa Mungu, asante.